Mambo vipi jamani? Karibu tena Jifunze Graphics YouTube channel. Na leo tunaenda kutengeneza poster nyingine kama hii hapa, flyer. So jambo la kwanza kabisa tunaenda ku create new document. Kwa hiyo utaenda kwenye file, new, utaweka width 1000 pixel na height 600, resolution utaweka 300, kisha utaweka okay. So jambo la kwanza kabisa, muda wetu ndo huyu hapa. So jambo la kwanza kabisa tutaenda kuchora hizi bar. So kama zilivyo ni rahisi tu. Ya, utakuja hapa, utachukua pen tool P, hii hapa. Ukishachukua hapa tutaichora kama ilivyo hii. So utaanzia huku, uta click, utakuja mpaka maeneo haya, uta click, afu utakuja sehemu hizi uta click. Baada hapo nitaunganisha. Kisha maliza, right click, make selection, weka okay. Hapa tunaweka rangi yetu. Kabla kuweka rangi, utakuja hapo uta create new layer. So rangi gani tunaweka? Rangi ni hii hapa. So kuja hapa nitachukua gradient tool, I mean paint bucket tool, nitaimwaga hapa, then nita control D. Kesi ya kwanza imeisha. Kesi ya pili nitaweka rangi hii hapa. So nitaisample hapa, nitakuja huku nitaiselect. Baada ya kuiselect nita right click, kisha right click na duplicate layer. Kisha duplicate layer unaweka okay. Baada ya duplicate layer una control T. Ukisha control T una right click, afu unakuja hapo flip vertical. Ukisha flip vertical itageuka. Ikishageuka hivi then uta right click, uta flip horizontal, tayari mchezo unakomesha. So hapo unaweza ukaidrag control T, kuikuza kidogo, okay. Kama hapo, na hii hapo utaiselect, uta control T kwenye keyboard pia utaikuza kidogo. Okay, jambo linalofuata tutaweka rangi hii hapa. So uta control kwenye keyboard then bonyeza kwenye layer husika ili ku make selection. Una control kwenye keyboard then una click kwenye layer. Baada ya hapo utachukua rangi hii, utakuja kwenye paint bucket tool, utaimwaga, uta control D kudeselect. So kinachofuata tunaenda kumweka mdada hapo. Unaweza kuweka wadada wawili, ila mimi nimeweka mmoja kutokana na muda. So hapo unaweka dada mwingine, hapa dada mwingine, kwa ajili ya biashara yako zaidi au tangazo unasema. So nitaenda kwa dada yangu hapa, huyu nimeshamkata tayari. So nitamchukua, nitamdrag mpaka maeneo haya. So kama inavyoonekana hii picha hii, dada kaingia ndani automatically, tukaingia ndani. So ni rahisi. Utarudi kwenye picha, utaiselect hii picha, layer ndio hii hapa. Kwa layer hii hapa juu utaidrag kuja juu ya huu dada. Ukisha drag kuja juu, utaselect layer dada, utabonyeza alt kwenye keyboard, alafu utaleta kasa yako katikati ya hizi layer mbili, layer ya juu ya dada na layer ya chini. Ukishaweka katikati, kuna alama kama ya arrow ya mshale unaingia chini, maana yake kwamba inakueleza kwamba ukibonyeza hii layer, ukibonyeza hapa, maana yake picha hii itaingia ndani ya layer ya chini. Kwa hiyo nikisha click tu hapa, Tayari automatically imeingia ndani. Umeona? Something like that, haitoki nje, tayari inakuwa ndani ya layer. Nikibonyeza alt tayari unaona kama kuna mabadiliko tofauti na mwanzo. Nikibonyeza alt nikaja hapa inaonyesha kwamba ina cancel ile hali. Kwa hiyo nikibonyeza picha inarudi nje, nikibonyeza picha inarudi ndani. Okay. Halikadhalika tutafanya na huku. So tuta duplicate layer, weka okay. So duplicate layer tutaidrag mpaka huku, lakini kabla ya kuleta huku tutabonyeza alt, tutabonyeza hapa ili kuitoa. Tukishaileta huku sasa, hii picha tutaishusha chini kabisa ili huyu adili na huyu mwingine. So vile vile tutakavyofanya, tutabonyeza alt, tutabonyeza hapa na pia itakuwa imeingia ndani. Okay. Okay. Hiyo la kwanza limeisha. La pili tunaenda kuandika ya maneno 02 elegant output, jifunze graphic design. Ni maneno tu ambayo nimeandika, sijui hata maana yake nini. So tutarudi huku, tutabonyeza T kwenye keyboard, tuta select hapa, tutabonyeza 02, control A to highlight, then utakuza na kupunguza kwa size ambayo unaoitaka. So kitu kimoja, hizi layer ili kama utaki kuzigusa hizi layer ambazo ushazifanya, unaweza ukazifunga. Yaani ukishabonyeza tunakuja hapa kwenye kufuli unafunga, unakuja na hii hapa pili unafunga, unakuja na hii hapa unafunga, hii hapa unafunga. Maana yake huwezi ukazigusa. Hii auto select inakusaidia, ukiweka tiki maana yake inakusaidia kuselect tu layer hapa moja kwa moja, ila ukiitoa huwezi ukarani ukaipeleka otherwise kama umeiselect. Mfano kama nimeselect hii afu nianze kuipeleka hii, haiwezi kuja, ila nikiselect hii afu nikiipeleka inakuja. Yaani nisipoiselect hii, nikiselect nyingine afu nikaja nikabonyeza auto select, nikishika tu yenyewe direct inahama. Okay, so kinachofuata hapa ni kuandika hizo maneno 02 elegant output. So takuja hapa T kwenye keyboard na control T, I mean control A kwenye keyboard, then napunguza. So naweza nika drag hapa kwa sababu layer za chini nimezifunga. Elegant output. So nitaandika na hii, sorry, control A kwenye keyboard kwa highlight, badilisha font labda. Okay, unaweza ka highlight control T ili kuipunguza size ambayo unahitaji na kuziweka sehemu ambayo unataka. Okay, namaliza. Nakuja kwenye hii ya pili ambayo ni scene output. Vile vile unaweza ukaandika hivyo au ukazi highlight zote kama nilivyozi highlight, ukabonyeza alt kwenye keyboard afu ukashika ukadrag. Ukidrag maana yake umeziduplicate.
Kisha duplicate hazionekani kwa sababu rangi na ni hii hii moja kwenye background. Kwa hapa unabonyeza moja moja, unabadilisha rangi na kuweka rangi ambayo unaitaka. Kuja kwenye elegant, weka white, 02, weka white, badilisha hapa 007 sim. Kwa utakuja hapa bonyeza T kwenye keyboard 007, okay, something like that. Kwa unaweza ka highlight pia control T kwenye keyboard, alafu ukapunguza kwa size ambayo unahitaji. Okay, baada hapo tangazo lako linakuwa limekamilika. So unaweza kaongeza vitu vingine ndani ya okay. Unaweza kuongeza mwanga pia, new layer, pia ongeza let's say na hii B kwenye keyboard kupata brush, caps lock ili kuipata hii, then unabonyeza mabano kwenye keyboard ili kukuza. Kwa unaweza kabonyeza hapa hivi mathalan, ukaja huku ukapunguza, kuja kwenye normal ka screen au ka lighten au ka soft layer. So una tofauti kidogo, hii imeng'aa, hii imefia, hii imeng'aa, imefia. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, ukaihamisha hii ukaiweka hapa, it's okay. Ka duplicate control J kwenye keyboard ukaileta kwa huyu mwenzake, au delete, brush, okay, soft light. Okay, thanks for watching. Usisahau kusubscribe, like, share, na twende pamoja.